Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi Nactvet linautangazia umma matokeo ya uchaguzi wa awamu ya kwanza kwa walioomba kujiunga na programu za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2024/2025. Jumla ya waombaji 24,629 waliwasilisha maombi yao kupitia mfumo wa udahili wa pamoja unaojulikana kama CAS, yaani Central Admission System. Waombaji 23,503 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo na programu walizozipenda. Waombaji 21,661 walikuwa na sifa kwenye programu walizoomba na waombaji 1,842 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Jumla ya waombaji 16,646 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 221 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 8,821 sawasawa na asilimia 53 na wanaume ni 7,825 sawasawa na asilimia 47. Aidha, waombaji wenye sifa ambao hawakuchaguliwa kutokana na ushindani katika programu na vyuo walivyoomba wanashauriwa kuomba kujiunga katika programu na vyuo vyenye nafasi katika dirisha la awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Waombaji wote wanaweza kuangalia matokeo ya uchaguzi kupitia tovuti ya baraza www.nactvet.go.tz kwa kubonyeza CAS Selection 2024 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Aidha, baraza lina utaarifu umma kuwa dirisha la awamu ya pili limefunguliwa rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 7 2024 na litakuwa wazi hadi tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Matokeo ya uchaguzi huo yatatolewa tarehe 16 mwezi wa 8 2024. Tangazo hili limetolewa na Ofisi ya Katibu Mtendaji, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi Nactvet. Ambao hawajakidhi vigezo ni kwamba mwanafunzi anapoomba anaomba kozi ambayo anatamani aisome. Sasa zile kozi mbalimbali zina vigezo tofauti tofauti. Kwa unaweza ukakuta ameomba kwa mfano kozi ya clinical medicine, lakini akizi hivyo vigezo, lakini ana vigezo labda vya kusoma environmental science, earth information management, earth information management na kozi zingine. Kwa hiyo anapokosa wakati, kumbuka huu mfumo unamchagua mtu chaguo lake la kwanza, akikosa la kwanza la pili. Sasa unaweza kukuta amechagua machaguo machache, kumbe ameacha machaguo ambayo ana sifa. Kwa hiyo ndio maana tunatoa nafasi kwenye windows zingine aangalie program ambazo ana sifa. Na information zipo zote, tuna guidebook kwenye website ambako anaweza akaangalia kwa vigezo hivi ufaulu wangu naweza nikaingia kozi ipi. Ndio hao tunaowaongelea. Asante. Swali linalofuata nilikuwa nafikiri nimeunganisha majibu swali la tatu na la pili, maswali yalikuwa yanafanana. Kulipa au wanaokuja kuomba tena hawalipii tena kwa sababu ameshalipa. Anaingia kwenye akaunti ile ile, anaangalia machaguo mengine. Swali la mwisho ilikuwa inasema vyuo ambavyo havina sifa. Hapa katika kuchagua wanafunzi, vyuo ambavyo havina sifa havionekani kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi hawezi kuchagua chuo ambacho hakina sifa. Kwenye mfumo vinaonekana vyuo tu ambavyo vimekidhi vigezo.
Uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na programu za afya katika mwaka wa masomo wa 24/25 ambapo dirisha la udahili lilifunguliwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 na tumepanga kwamba udahili huu utafanyika katika awamu tano. Kwa hiyo awamu ya kwanza ndio ilimalizika tarehe 30, maombi, kupokea maombi kulimalizika tarehe 30 Ya mwezi wa 6 2024, na sasa leo tunafungua rasmi awamu ya pili ambayo itaenda mpaka tarehe 10 mwezi wa 8, lakini pia kutakuwepo na awamu nyingine tatu ambazo zitafuata, na mwisho kabisa wa kupokea maombi kwa ajili ya udahili kwenye programu za afya kupitia mfumo wa udahili wa pamoja kwa maana ya Central Admission System itakuwa ni tarehe 28 Septemba 2024. Sasa katika awamu ya kwanza jumla ya vyuo 221 vinavyotoa kozi za afya vimeshiriki katika udahili kupitia mfumo wa pamoja. Lakini pia ni jumla ya kozi 13 zinazotolewa na vyuo hivyo ambazo zinahusika katika udahili wa wanafunzi. Na kama ambavyo imeelezwa, kwa hiyo tumepata udahili kufanya udahili huo ambako takribani waombaji 15,629 ndio wamechaguliwa. Sasa hawa ambao hawakuchaguliwa kama ambavyo imefahamishwa kwamba ni kutokana na vigezo mbalimbali. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mwanafunzi anapotaka au muombaji yote anapotaka kuomba kwenye kozi yoyote inatakiwa ajihakikishie kwamba je, anazo sifa stahiki za kwenye hiyo kozi anayoomba au anayotaka kwenda kusoma. Kwa hiyo na hizi sifa zimetolewa kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili wa wanafunzi ambayo tunasema ni Student Admission Guidebook, na kiko kwenye website ya baraza. Kwa hiyo watu wanaweza kuona na akasoma. Kabla ya kufanya maombi ni vizuri asome aone kwamba kozi hii inahitaji sifa hizi na hizi na hizi ili aweze kuomba. Lakini pia kwamba kwa kutumia mfumo wa udahili wa pamoja na wanafunzi wanaweza kuona, kwa sababu mfumo wa udahili wa pamoja unaleta uwazi katika kufanya maombi. Mtu anapokuwa anaomba, mwanafunzi anaweza kuona kwamba naomba kwenye chuo ambacho kina nafasi kiasi gani, waombaji wangapi ambao tayari wameshaomba. Kwa hiyo anaweza kaona. Lakini pia baada ya kuwa tumetoa majibu, yule mwanafunzi yote ambaye amechaguliwa na ambaye hakuchaguliwa anaweza kuona kwamba kwa nini hakuchaguliwa, labda ni kutokana na ushindani, kwamba nafasi zimejaa, amekosa nafasi. Kwa hiyo tunatoa nafasi katika hizi windows zingine zinazofuata au awamu zinazofuata ili aweze kuomba sasa kwenye vyuo ambavyo vina nafasi. Ama wakati wa kufanya maombi, mwanafunzi yote ambaye ameshaomba ameshaingia kwenye mfumo, anapotaka kufanya maombi tena kwa sababu hakuchaguliwa katika awamu ya kwanza kutokana na sababu mbalimbali, ama kwa sababu kule alikokuwa ameomba kutokana na ushindani nafasi zimejaa, kwa hiyo hakupata nafasi, kwa hiyo anaweza akaomba kwenye chuo kingine au kwenye programu nyingine ambayo bado ina nafasi. Katika kufanya hivyo hakuna malipo yanayofanywa, na huu ndio uzuri wa kuwa na mfumo wa udahili wa pamoja, kwa sababu mfumo wa udahili wa pamoja upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muombaji tunampunguzia gharama. Muombaji tunampunguzia gharama kwa maana zile za gharama ya kulipia kwa ajili ya udahili, lakini pia tunamuondolea gharama ya kusafiri labda kutoka sehemu alipokwenda kwenye chuo kwenda kuomba udahili. Baadhi ya vyuo, baadhi ya institutions zingine hazina mifumo ambako mwanafunzi anaweza akafanya maombi yake. Kwa hiyo tunamwezesha kwamba popote atakapokuwa amekaa, akiwa na kwenye kompyuta yake, akiwa na simu yake ya mkononi, anaweza akafanya maombi yake popote alipo na akaweza kufuatilia ule maombi yake yanakwenda namna gani, sasa tuko kwenye hatua gani, kama hivi ambavyo tumetangaza haya matokeo kwamba yametoka. Kwa hiyo wanaweza wakaona. Lakini pia niseme kabla ya kutangaza matokeo haya, jana tarehe 10 tulikuwa na kikao na wakuu wa vyuo vyote ambavyo vimehusika katika udahili kupitia kwenye mfumo wa pamoja. Tukawasilisha kile ambacho maombi yaliyofanyika, mchakato uliofanyika na taratibu zilizokuwa. Kwa hiyo kile kikao kikaamua kwamba sasa haya matokeo yanaweza yakatoka na tukaonyesha nini ambacho kinachoendelea. Lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo tumekubaliana na haya sasa tungependa kwamba waombaji wayazingatie na vyuo pia viweze kuzingatia hayo. Ushauri wetu kama baraza, na kutokana na kikao chetu cha jana, tunawashauri wale ambao wanataka kujiunga na kozi za afya ambapo ni wahitimu wa kidato cha 4 au wahitimu wa kidato cha 5, lakini amini kidato cha 6, lakini anawiwa kwamba anapenda kusoma kozi za afya, anatakiwa ahakikishe kwamba amefanya maombi yake kabla ya tarehe 28 ya mwezi wa 9 2024, kwa sababu baada ya hapo hapata kuwepo tena nafasi nyingine yoyote Ya mtu wa kutaka kujiunga na kozi za afya. Hata kama chuo kitakuwa bado kina nafasi, lakini nafasi hiyo haitokuwepo kwa sababu tayari dirisha la kutuma maombi litakuwa tayari limeweza kufungwa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wale ambao wana nia ya kuomba wahakikishe kwamba wamefanya hivyo ndani ya muda. Tunayo madirisha kila baada ya muda kama tulivyosema, tutakuwa tunatoa majibu kwamba hawa tayari, ambaye bado anaweza kujiona kwamba mimi bado, kwa hiyo wanaweza kuendelea kufanya maombi. Ni muhimu sana kwa sababu tunafanya hivi na tunatoa taarifa hii hata wale ambao wameomba, na mtu anaweza akasema kwa sababu masomo yataanza mwezi wa 10, anasubiri mpaka mwezi wa 10 kuja kuangalia matokeo. No, ni vizuri kwamba aangalie matokeo yake kwa sasa, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wameomba katika baadhi ya vyuo. Kuna baadhi ya vyuo maombi yameenda mpaka 1760 na kitu kwenye program moja, na chuo kinakuwa na nafasi za kudahili wanafunzi nafasi 50. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ushindani mkubwa hapa. Sasa na ndio uzuri wa mfumo wa udahili wa pamoja, kwa sababu umeomba huna hakika kwamba utaweza kupata. Sasa ukitoa unaweza kujua kwamba pamoja na kwamba nilikuwa na sifa, lakini kutokana na ushindani uliokuwepo sikuweza kupata nafasi. Sasa unaweza kupata nafasi ya kuweza kufanya maombi katika program katika vyuo ambavyo bado vinakuwa na nafasi.